Hongera sana mchungaji, hongera sana.
Asante, asante.
Inaonekana mnapitia katika mazingira magumu sana.
Amina.
Aise. Sasa mchungaji,
Naam.
labda msikilizaji angependa tu kusikia kwa ufupi kwamba huu uchungaji wako sawa, uliupata ukiwa una umri gani au ilikuwa ni mwaka gani
Ndio.
Ni mwaka gani?
yani?
Amen. Historia hiyo ni ndefu kidogo kwa sababu mimi wito wangu ulianzia tangu niko shuleni na nilipokuwa kuanzia darasa la kwanza mpaka la tatu hivi nikaanza kuonesha wito ambao niko nao kwa njia za kumtumikia Mungu kwa namna mbalimbali.
Ndio, ndio.
Ina maana nilianza kuimba nyimbo za dini za kumwimbia Mungu kanisani tangu utotoni.
Ah,
Tangu utotoni. Na baada ya hapo nilipofika darasa la sita ndipo kanisa lilinichagua kuwa mwalimu wa Sunday school, mwalimu wa watoto.
ndio.
Hapo ndipo nilipoanza sasa kutumika. Nilikuwa na wito nyuma, lakini nikaanza kutumika kama mwalimu wa Sunday school. Na nikaendelea shule nyingi nilizopita nilikuwa nikiteuliwa kuwa kiongozi wa dini, na mimi kikundi changu ilikuwa ni UKWATA.
Ah,
Kwa hiyo nilikuwa nikifanya kazi huko huko naendelea kusoma na kuwa kiongozi wa dini. Nimesoma shule ya sekondari Zaboni hapa Songea, nilikuwa pale makamu mwenyekiti wa UKWATA, lakini pia nimesoma shule ya sekondari Nasuli iko pale Namtumbo, nikawa pale mwenyekiti wa maombi. Nimesoma pia shule ya sekondari Madaba, mwenyekiti wa maombi. Hata chuoni pia nikawa katibu wa UKWATA wilaya nzima ya Tunduru. Kwa hiyo shule ndio zimenijenga mpaka nilipofikia hatua hii. Baada ya kumaliza chuo ndipo nikaanza utumishi sasa wa kumtumikia Mungu.
shule na chuo umeweza mwaka gani?
Nimemaliza chuo mwaka 2020.
2020.
Amen.
Sasa